Mmoja kati ya wachawi alisema, nilikuwa nikitumania watu majini ili nipate kuwaroga, lakini moja kati ya hao watu nikituma tu hao majini wanampata kwa haraka, ikawa kazi yangu ya kumroga ikawa rahisi, napata kumroga pasina shida yoyote. Wakati yupo mwingine natuma hao majini kwake, hao majini wanaenda wanarudi wakisema, huyu mtu tunamsikia sauti, mara nyingine hadi kukaribia kumuona kwa kuona kivuli chake, alafu ghafla anatupotea tukashindwa kumuona tena. Mwingine pia namtumania hao majini, hao jini wanaenda wanarudi wakisema, huyu mtu tunamuona kwa mbali, lakini kila tukimkaribia anatupotea, tukimtafuta tena hatumuoni. Na hivyo hivyo mwingine natuma hao majini kwake, wanaenda hao majini wanarudi wakisema, huyu mtu tumemtafuta juu ya hii mgongo ya ardhi, ndani ya hii dunia yote, lakini hatukumpata mtu kama huyu. Wakati hiyo naona hawa huenda uwezo wao ni mdogo, ikanibidi niongeze nguvu zaidi ili niweze kufanikisha kazi yangu. Ikanibidi niweze kutuma majini mengine ambao kwamba wako na nguvu kushinda hawa. Nikatuma majini waitwao Marada. Hao Marada ni jini ambao kwamba wako na nguvu kushinda hawa ya kwanza. Natuma hawa Marada, hao Marada pia nayo wanaenda wanazunguka, mwisho wanarudi wakisema, huyu mtu tumetafuta juu ya hii mgongo ya ardhi, lakini hatukumpata mtu kama huyu. Nasema huyu inaonyesha inahitajika nguvu ya ziada, ndio maana hao wote wanashindwa kumwona. Bado sitokuwa ni mwenye kukata tamaa, ikanibidi niweze kuongeza nguvu ya ziada ili niweze kufanikisha hii kazi yangu. Hapo ndipo natuma majini wengine ambao kwamba wako na nguvu ya zaidi kuliko hao wengine wote, ikanibidi niweze kutuma jeshi ya majini ambao kwamba waitwao Ifrit. Hawa Ifrit pia nayo wanaenda wanazunguka wakirudi wakisema, huyu mtu hatukubahatika kumwona, tumezunguka ndani ya hii mgongo ya ardhi yote, dunia mzima kwa ukamilifu wake tulijaribu kuzunguka kutafuta mtu kama huyu, lakini hatukufanikiwa kuona. Hapo nawaambia, kivipi msione huyu mtu wakati muda kidogo iliyopita mimi huyu mtu nilimkuta kwake nyumbani, au nimemkuta kazini kwake, au nimemkuta sokoni akinunua mavitu, au nimempata hapa mtaani tu akitembea. Vipi saizi nyinyi mnakuja kuniambia huyu mtu hamkumpata, wakati mimi ndio nawategemea, sina jeshi ingine ambao kwamba wako na nguvu kuwashinda? Vipi nyinyi mnaifanya hii kazi yangu ikuwe ngumu? Rudini munitafutie huyu mtu. Wanaenda hawa ifrit wanarudi wakisema, tumetembea juu ya hii mgongo ya ardhi, tumeenda kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, mabonde na milima yote tumejaribu kuizunguka, ndani ya hii ulimwengu mzima tumejaribu kuzunguka, lakini huyu mtu hatukuweza kumpata. Inaonyesha huyu mtu hayuko katika hii dunia. Mchawi huyu anasema, wakati nilipotubu kwa Mwenyezi Mungu toba ya kweli, hapo ndipo niligundua kumbe watu wanatofautiana. Utofauti wao inapatikana ndani ya adhkari zao, ndani ya swala zao, ndani ya kusoma kwao Qur'an, ndani ya utahara wao. Hapo ndipo panapatikana utofauti wa watu. Wako ambao kwamba hawatokuwa ni wenye kujichunga, hawatokuwa ni wenye kuleta adhkar, hawatokuwa ni wenye kusoma Qur'an, hawatokuwa ni wenye kuswali tena haswa swala ya alfajiri. Huyu mtu ikawa kwetu sisi ni rahisi kumpata, na ikawa ni rahisi hivyo hivyo Kumroga. Ama mwingine akawa ni mwenye kujichunga, mara ingine akawa ni mwenye kujisahau kwa kupitia kuleta adhkar, dua ya asubuhi na jioni. Mara anasoma hizo dua, mara ingine akawa ni mwenye kusahau. Hivyo hivyo huyu mtu mara ingine anakuwa na udhu, mara ingine akawa ni mwenye kujisahau, mara ingine anasoma Qur'an, mara ingine akawa ni mwenye kujisahau, saa zingine anaswali na saa zingine akawa ni mwenye kujisahau. Huyu ndio yule mtu ambaye kwamba nikimtumania hao majini, hao majini wanaenda wanapata kusikia sauti yake hadi kukaribia kuona yeye, lakini baadaye akawa ni mwenye kuwapotea. Ama wale ambao kwamba wanakithirisha kusoma adhkari zao, wanajilinda wao wenyewe, wanakuwa na udhu saa zote, wanasoma Qur'an kwa wakati mwingi, swala haiwapiti tena, hasa swala ya alfajiri wanaswali na wakati wake. Hawa ndio wale ambao kwamba nikiwatumania hao majini, hao majini wanazunguka, mwisho wasiweze kuona, wanarudi. Hata kama huyu mtu anaishi na wao, hao majini wanashindwa kumuona. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Isra aya yake 45, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idha qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna billah hijaban mastura, utakapokuwa ni mwingi wa kusoma Qur'an, kwa hakika tutaweka baina yako na baina wale ambao kwamba hawaamini siku ya akhira, tunaweka hijab kati yenu, hawatakuwa ni wenye kukuweza kukuona. Al-ibra, mazingatio katika hii kisa, mafunzo ndani ya hii kisa ni kuwa wewe ndugu yangu usiwe ni mwenye kupitwa na swala, tena haswa swala alfajiri ambayo kwamba ndio mlango wa sheitani kukupata. Usiwe ni mwenye kukosa dua kwa kila siku, jioni na asubuhi, na uwe na angalau kwa uchache upate kusoma Qur'an. Aidha usome mwenyewe, kama hujui uwe ni mwenye kusikia, kwa sababu hiyo ndio silaha yako ya kila siku. Chunga ndugu yangu, uchunge tena uchunge kukabiliana na adui wako bila silaha, akaja kuweza kukuangamiza. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.